Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Naloli, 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 mwe naloli, mwe naloli, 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 uswe tuliwabuke, uswe tuliwabuke, tukumogela mungamu ya Yesu. Naloli, naloli.
Unamfanya mtu mpaka anaelewa kakosea nini na kwa nini unamtenga. Sio kumwashia moto tu. Na ndio maana watu wengi unampiga vijembe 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 vijembe, anahama tu kanisa hapa, anaenda kanisa lingine, anaendelea na uzinzi wake ule ule, hujamsaidia. Kwa hiyo badala ya kusimama mbele na kumhubiria mtu mmoja, unalihubiria kanisa zima kwa kosa la mtu mmoja. Mwite pembeni, kwa sababu wengine watakuja wataingia na kutoka hawajaambulia chakula chochote. Wamekuja kusikiliza tu kesi ya mtu mmoja. Na kwa sababu minong'ono inatembea, kila mtu ukiongea pale anajua, ehe, leo pastor kamkalia kooni fulani.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hata kama uko kwenye ujumbe watu wamekuuzi, usije ukatengeneza ujumbe kwa ajili ya mtu aliyekuuzi. Moja ya kosa wazungumzaji wengi, wahubiri wengi wanalifanya. Umesikia maneno mtaani, watu wanakusema sema vibaya, mchungaji anatumia hela za kanisa vibaya, mchungaji anakula hela zetu, mchungaji kamnunulia mke wake gari, sadaka zetu na nini. Wakati wewe mwenyewe labda umejipinda kwa shughuli zako zingine mpaka umenunua gari, lakini washirika wanasema ni hela zetu, sadaka zetu, nini nini. Maneno yameshangaa huko, umepata jaziba. Jaziba. Unakwenda unatafuta ujumbe. Na ni mtu mmoja tu ndo ameongea uzushi. Unaenda unatafuta ujumbe wa Haruni na Miriam. Bwana asifiwe. Ujumbe wa leo ni madhara ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Na tunayo mifano hai katika Biblia, kile ambacho Mungu alikifanya kwa watu waliokuwa wamesema vibaya mtumishi wake. Na unaanza unahubiri, unaanza unaponda, kuna watu wanaleta wanachongoa chongoa vimidomo vyao wakati hawajui mambo na nini, unaongea unaongea, unaponda unaponda unaponda. Na unayemponda ni huyu mmoja tu. Kwa nini usimuite? Kwa nini usimuite ofisini? Kaambia, niambie, hebu nasikia unazungumza habari za gari ya mke wangu, hebu nielezee unachojua kuhusu gari ya mke wangu. Mwite ofisini. Kwa sababu Yesu amesema mchungaji amenunua gari ya mke wake kwa hela zetu. Tena wewe usimuite kwa kumhukumu kwamba wewe nakusikia unanisema vibaya. Usianzie huko. Mwambie Bwana Chaula nimekuita. Tena ukiwa na furaha wala sio bila jazba. Bwana nimekuita. Vipi nyumbani hawajambo? Hawajambo. Pole bwana, najua maana naona jua limepiga leo hili. Nikasema, he, huyu ndugu yangu atakuwa amepata shida kweli. Hamna mchungaji, jua la kawaida tu. Karibu sana. Utakunywa maji au soda au kikombe cha kahawa au nini? Anasema labda ndakunywa soda. Basi subiri kidogo. Nani secretary? Hebu leta, umesema soda gani? Coca. Hebu lete Coca baridi au nani ya moto? Ya baridi. Lete Coca moja baridi hapo na glass. Chaula naongea naye kwa upendo, wala sina mimi nimekasirika. Ungefungua huko ndani uone navyomtazama. Lakini approach nayo muingia nayo. Namwambia sasa bwana, kuna jambo nitaka, kuna jambo tena ulifanye kubwa, anasema kuna jambo dogo nataka tulizungumzie. Nimesikia habari kuhusu gari ya mke wangu. Sasa ningetaka kujua wewe unafahamu nini kuhusu gari ya mke wangu? Kuhusu gari. Mbona ni gari zuri tu. Mbona yani ni gari zuri tu kabisa, yani kwa kuwa mke wa mchungaji kuwa na gari kama hiyo ni nzuri tu.
Ndio, zaidi ya hapo, kwa sababu kuna maneno yamepita hapa na pale kuhusu gari, na nimesikia wewe ndiye ambaye una taarifa kamili kuhusu gari hiyo ilinunuliwa kwa pesa gani na pesa zilizonunua hiyo gari zilitoka wapi. Unajua chochote kuhusu pesa zilizotumika kununua hiyo gari labda, na zilitoka wapi na iliagizwa na nani na nani, vitu kama hivyo. Utamuona yeye mwenyewe tayari mpaka hapo ameloa, amenyong'onyea. Na kama ni mtu mwenye akili timamu anakuambia tu, mchungaji, kusema ukweli, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kwa kweli hilo jambo nilizusha tu. Nilizusha. Lakini unaona umemsaidia yeye na unaweza ukamtunza na akakupenda kweli kwamba umenisaidia. Mimi juzi niliwatenga watu kanisani. Kanisani kwangu, tenga watu wawili kwa kutenda dhambi. Lakini kulikuwa na rumors tu zinatembea mtaani, fulani tabia zake, fulani tabia zake. Sasa siwezi kusimama madhabahuni kuhubiri tabia za mtu. Na mtu mwenyewe anayezungumza namjua na namuona. Kwa nini umzunguke? Kwa nini umzunguke? Mwenye tuhuma yupo, unamfahamu. Hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni nani, unamjua. Kwa nini usimfuate? Kwa hiyo kwanza nikazunguka kwenye zile minong'ono, nikaisikiliza, nikaitafuta, yani nikatumia muda karibu mwezi kudina minong'ono tu bila kumgusa mwenyewe. Baada ya kupata minong'ono yote na kuikusanya, nikaanza kumuita muhusika wa kwanza kwa upendo kabisa, bila hukumu. Kama nilivyokuwa nawapa mfano, kunywa soda gani? Sijui soda fulani. Nani, hebu lete soda. Anakuja eka. Ehe, niambie bwana habari za maisha yako ya kiroho. Unaona na kuanzia. Uanzie kwenye dhambi. Nimesikia umezini. Huko sio kwa kuanzia. Unaanza vizuri tu. Hebu nipe maendeleo yako ya kiroho. Mchungaji, mimi naendelea vizuri tu, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mwanzoni lazima atasema tu anamshukuru Mungu, niko vizuri na nini, unaanza kuimega taratibu. Vipi kuhusu eneo la mahusiano? Maendeleo yako kimahusiano, uko vizuri? Niko vizuri tu. Una mchumba? Mchumba sasa hivi. Mchumba bado kwa kweli mchungaji, bado sijapata mchumba. Okay. Mpenzi? Unaona anaanza kuona mbona sasa natoka kwenye general kwenda kwenye specific. Anasema kusema kweli mpenzi, mpenzi sina, mpenzi sina. Una uhakika mpenzi una? Hivi karibuni umewahi fanya jambo lolote linalohusiana na mapenzi? Hapana, hapana mchungaji, sijafanya. Kuna mfahamu fulani unamtaja sasa. Unamfahamu fulani ambaye ndio mtu anatumiwa naye. Unamfahamu fulani? Ana sita sita, lakini anaona kama huyu jamani kama ana taarifa zote. Anakuambia namfahamu. Unamfahamuje? Anamuonaga tu hapa kanisani. Mbali na kanisani, umewahi kuonana naye mahali pengine popote nje ya kanisani? Ya. Ya, ndio. Wapi? Mitaa ya nani? Ya nyumbani. Kuna siku yoyote kwa mazingira yoyote mlijikuta labda kwa mfano mko guest na yeye? Lakini mimi sikuwa nimepanga, nilikuwa tu mimi nilikuwa tu naendelea na huduma zangu, akanifuata, akanijia, akaanza kuniambia. Unaona sasa anaanza kufunguka. Hapo sasa amejua hapa hakuna kwa kukimbilia. Naambia tu mimi ni babako. Mimi ni babako. Niambie ukweli. Lengo langu sio kukuumiza. Na lengo langu sio kukuua. Ni kukutengeneza. Ni kukutengenezea njia nzuri, uishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Unaona anafikiria, moyo wake unashuka. Machozi yanaanza kutoka. Anasema ni kweli baba. Ni kweli nimemtenda Mungu dhambi. Nimeanguka. Halafu baada ya hapo, yani atakueleza mambo ambayo hata mengine hujayauliza. Atakwambia tena, unadhani mchungaji ni mara ya kwanza? Sio mara ya kwanza. Tulifanya mara ya kwanza, tukafanya mara ya pili, tukafanya mara ya tatu. Mara ya kwanza kweli nijisikia hukumu, nikaona kweli nimemkosea Mungu. Baadaye ilivyorudia, alivyonishawishi, baadaye tena nikaingia. Kusema kweli ile ya pili na ya tatu na ya nne, yani ile siwezi kusema nimelazimishwa, yani ile mimi mwenyewe kwa utashi wangu nilifanya.
Sasa hayo matendo yanastahili kweli watu waliookoka? Kwa kweli mchungaji, kwa kweli hapana. Sasa mtu kama huyo anapofanya mambo kama hayo ndani ya kanisa, anatoa picha gani? Sio picha nzuri. Watu wanaposikia shuhuda za kama hizi, wanajengwa au wanabomolewa? Kwa kweli wanabomolewa. Sasa wewe kwa mfano, kama ungekuwa ndio mchungaji, limetokea tukio kama hilo, alafu ukaambiwa utoe maamuzi, ungetoa maamuzi kama yapi? Kwa kweli kwa jambo kama hilo, kwa sababu ni dhambi na linachafua kanisa, kama ningekuwa mchungaji hapo tu ingebidi atengwe. Kwa hiyo unampa nafasi yeye mwenyewe ajitenge. Kwa naambia, kwa hiyo sasa kwa sababu ni hivyo, kwa hiyo ina maana hicho unachokizungumza ndio inabidi kifanyike kwako. Kwa nini kifanyike kwako? Kwa sababu unabidi tupate nafasi ya kukupa nafasi ya kupata toba kwa Mungu, umrudie Mungu, uwe na muda wa kujutia, lakini pia itabidi usimame mbele ya kanisa. Haitaishia hapa ofisini. Anashtuka, kwani mchungaji, Mungu hawezi kusikia maombi ya tukiomba hapa ofisini hawezi akamfikia mpaka nisimamishwe mbele ya kanisa? Si Mungu anaona hata sisi? Nikasema ndio, Mungu anaona hata sisi, lakini wanadamu hawaoni uko sirini. Wewe unaweza ukawa umetengeneza na Mungu vizuri, lakini wanadamu wataendelea tu kukuzungumzia. Ukisimama tu ukishika mic, hatusikilizi mzinzi yule. Ukinyosha mkono unataka kutoa point, hatuwezi kusikiliza point ya mzinzi. Lakini ukisimama mbele madhabahu, ukatubu mbele za Mungu na mbele za madhabahu, mbele ya kanisa, kila mmoja atasema jamani, alitubia dhambi yake. Hata siku ukinyosha mkono, hata siku ukutana nao barabarani, watasema huyu alifanya hivi, akajishusha, akaja mbele za Mungu kwa toba. Hakutakuwa na hiyo minong'ono tena. Nikamsomea lile andiko la Luka niliwasomea jana 2:52, kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu ana sehemu yake ya kupendezwa ya toba yake, lakini pia wanadamu wana sehemu yao ya kupendezwa na ya toba yao. Umenielewa mwanangu? Baba, nimekuelewa. Kwa hiyo Jumapili ibada zote uwepo. Wewe na huyo mwingine pia nitaongea naye. Tutawatenga, huduma zote utasimama, kwaya utasimama, hichi utasimama, utakuwa unakaa kule nyuma. Taratibu zetu za kutengwa, hiki na hiki na hiki na hiki hautahusika nacho kabisa. Na hatutakwambia ni mpaka lini, ni mpaka sisi tutakapofuatilia mwenendo wako wa hapa kanisani na nje ya kanisani. Ukiridhisha na kuona kwamba huyu kweli amebadilika na kuna viashiria vya nje ambavyo tunaweza tukaviona, tutakurudisha. Umeelewa mwanangu? Nimekuelewa baba. Haya, leo sitakuombea, ila maombi haya nitakuombea madhabahuni baada ya wewe kutubu mbele ya kanisa. Kwa hiyo Jumapili wakaja, na nilikuwa na wasiwasi kwamba wanaweza wasije, kwa kusimama mbele ya kanisa na kusema mtu ambaye, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaaminika, ni kiongozi, ni mtu ameshika uongozi nyadhifa kadhaa, anaanzaje ile aibu kwamba kiongozi wetu ana washirika wake chini wanaomfuata pale na nini, yani big shame, aibu kubwa. Kwa hiyo nikajua anaweza akanikubalia hapa asije. Jumamosi nikamtumia message, unakumbuka kesho ndio ile shughuli na itafanyika ibada zote mbili? Akasema nakumbuka baba. Ibada ya kwanza nikachungulia, nikachungulia simuoni. Nikawaita watu wa media, nikaambia kuna mtu namtenga leo lakini hajaja na sitaahirisha zoezi. Kwa hiyo tafuteni picha kwenye maktaba, picha yake. Wakati naanza kuzungumza kumtenga, mtaitoa pale. Mtalitangazia kanisa, huyu mnamfahamu huyu? Muoneni kwenye picha hapo. Huyu tumemtenga huyu. Na nitasema maneno yake. Na siku ikitokea amekanyaga kanisani, namvuta tena madhabahuni. Narudia tangazo langu. Lakini baada ya muda akaja, nikaletewa message, bwana amekuja. Nikamwambia basi achaneni picha, atakuja mtu mwenyewe. Kwa hiyo akaja mwanaume, nikamuita mwanaume, nikamuita na mwanamke madhabahuni. Kwa sababu ni vijana wajao, wakati nawaita watu wakashangilia. Wakajua yes.
Pilau inanukia hapo, pilau inanukia. Nikamwambia mseme mnashangilia shangilia kabla hamjajua mtu ameitwa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo akaja pale nikawapiga 65, wakasimama pale wakatubu. Sasa nilichokuwa namaanisha ni kwamba baada ya hapo usiku akanitumia message. Akaniambia, mchungaji, nashukuru sana kwa tukio la leo la kunifundisha kukaa sawa na Mungu. Ingawa ni tukio la aibu, lakini nakushukuru kwa sababu umenisaidia. Na ninakuahidi mchungaji, sitarudia kitu hiki tena. Na Mungu anisaidie. Niko tayari kutumikia adhabu hii mpaka pale wewe utakaposema imetosha. You see? Yaani huo ndo Ukristo. Unamfanya mtu mpaka anaelewa kakosea nini na kwa nini unamtenga. Sio kumwashia moto tu. Na ndio maana watu wengi unampiga vijembe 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 vijembe, anahama tu kanisa hapa, anaenda kanisa lingine, anaenda na uzinzi wake ule ule, hujamsaidia. Kwa hiyo badala ya kusimama mbele na kumhubiria mtu mmoja, unalihubiria kanisa zima kwa kosa la mtu mmoja. Mwite. Mwite pembeni. Kwa sababu wengine watakuja wataingia na kutoka hawajaambulia chakula chochote. Wamekuja kusikiliza tu kesi ya mtu mmoja. Na kwa sababu minong'ono inatembea, kila mtu ukiongea pale anajua, ehe, leo pastor kamkalia kooni fulani. Hii message ya nani? Ya fulani. Ndio unakuta wengine wanachochea huku chini. Sema baba, sema baba apone. Sema baba. Maana wanamjua. Kwa hiyo wachungaji nawaomba tusimhubiri mtu madhabahuni. Mtu akiwa na tatizo mwite. Mwite wewe, mwite wazee, mwite nani. Biblia imetoa utaratibu kabisa. Jirani yako akikosa mwite, zungumza naye. Asipoelewa mwite, ongeza mtu wa pili mkae. Asipoelewa ongeza kundi lingine. Akionywa na watu kadhaa na baraza na nani na bado haeleweki, chinjia baharini. Chinjia baharini. Maandiko ndio amesema hivyo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.